Siku ya Jumamosi. Kwanza kabisa ningependa kuwaambia waandishi wa habari na mashabiki wetu kwa ujumla kwamba mashabiki waliokata tiketi siku ya mchezo wa tarehe 8 ambao uliahirishwa, yani mashabiki 43,000, tiketi zao zimekwisha kurudishwa siku ya Jumatatu, yani tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021, nikiwa na maana kwamba siku ya mchezo watakapofika eneo la uwanja watakuwa ni kama wamekata siku hiyo. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri kwamba yule shabiki aliyekata tiketi yake ni kama hakuwahi kuingia kwenye mchezo wowote, sasa ndio anakwenda kuingia kwenye mchezo husika. Kwa hivyo kama alivyotangulia kusema Haji kwamba zile tiketi 13,782 ndizo tiketi pekee ambazo zitauzwa na zimeanza kuuzwa toka siku ya Jumatatu, yani tarehe 28, na ndizo zinazoendelea kuuzwa katika vituo mbalimbali pamoja na mitandao ya simu. Kwa ningependa kuambia mashabiki ambao hawakukata kabisa tiketi katika mchezo wa awali, basi wajitahidi, kwa sababu tiketi zilizobaki ni chini ya tiketi 10,000 mpaka sasa. Lakini swala la pili ni kwamba tuna baadhi ya mashabiki wetu ambao ana kadi zaidi ya moja, nikimaanisha kwamba alikata kadi yake au alisajili kadi yake kwa namba zake za simu tofauti. Sasa tiketi imerudishwa kwenye kadi ambayo alikata siku ya mchezo husika. Naomba nifafanue vizuri hapo. Mshabiki anaweza akawa ana namba ya simu zaidi ya moja, labda ana namba tatu, akasajili kadi tatu tofauti. Sasa siku ya mchezo wa tarehe 8 ambao uliahirishwa, ile kadi aliyotumia kukata siku ile tiketi ndiyo ambayo tiketi yake imerudishwa na si vinginevyo. Maana yake tumeshaanza kupata malalamiko kwamba mimi nilikata tiketi lakini haijarudishwa kwenye kadi yangu, lakini ukienda kumwangalia kwenye system kakata kadi A, alikata kadi A kaja na kadi B au kaja na kadi C. Umeona? Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo. Mteja anaweza kukata tiketi anaweza kuwa na kadi zaidi ya moja kwa sababu amesajili kwa namba tofauti. Tiketi itakwenda kurudishwa kwenye kadi aliyokata siku ya tarehe 8 na si vinginevyo. Ni sawa na kusema wewe una namba tatu za Tigo, alafu hela ilipotea au ilichukuliwa kwenye namba A, alafu pesa irudishwe kwenye namba B. Kwa hiyo itakwenda kurudishwa kwenye tiketi husika aliyokata siku ya tarehe 8. Ni ile ile itarudishwa, hata kama kikubwa ni kwamba ile aliyoitumia kwa ajili kukata kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga wa tarehe 8. Ile ndio kadi ambayo imerudishwa tiketi yake na si vinginevyo. Kwa hivyo mashabiki wetu hilo waliweke kichwani, na ili kuondoa usumbufu, lakini pia ili kukosa fursa ya kuona mchezo wa siku ya Jumamosi. Lakini jambo la tatu ni kwamba pamoja na kuwa tiketi zimerudishwa kwenye kadi zao, ni kwamba mashabiki wetu siku ya leo jioni watapata message ambayo itamuonyesha kwamba kadi iliyokatiwa tiketi ni hii na iliyorudishiwa tiketi ni hii, siku ya leo jioni, mashabiki wote. Kwa hivyo kila shabiki atapata message itakayomuonyesha kwamba kadi hii ndio iliyorudishiwa tiketi. Nafikiri hilo pia limeeleweka hapo. Lakini nakwenda sasa kwenye swali ambalo litakuja baadaye, ni kwamba kama alivyoongea Haji hapa kwamba kuna wateja ambao au mashabiki ambao walipoteza kadi zao, lakini walikuwa wamekata tiketi ya siku ya mchezo wa Yanga na Simba, yani wa tarehe 8, lakini baada hapo wakapoteza kadi. Napenda kuliweka wazi kuwa wateja walio wengi ambao walipoteza kadi ambazo zilikuwa na tiketi ya siku ya mchezo wa Yanga na Simba yani tarehe 8, walitoa ripoti polisi, walipatiwa loss report. Kwa hivyo, kwa wale wateja ambao wana loss report, ni kwamba tiketi zao zitahamishwa kutoka kwenye ile kadi iliyopotea na kupelekwa kwenye kadi husika kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi, yani kadi nyingine ambayo ataisajili. Kwa hivyo akiwa na loss report, basi tiketi yake Vutwa kutoka kwenye system, yani kwenye ile kadi iliyopotea na kuletwa kwenye kadi mpya ambayo atasajiliwa nayo,
Akiwa pale pale Taifa au
hata asipokuwa Taifa.
Kwenye vituo.
Siku yoyote kwenye vituo anakuja. Kwa yes, loss report yake ndiyo itakayo, yes, kwa sababu atasema pale kadi yangu ilikuwa namba fulani.
kwa aende kwenye kituo.
Kwa hivyo baada ya zile namba kuchukuliwa, inahamishwa ile kadi, ile tiketi kutoka kwenye kadi iliyopotea na kupelekwa kwenye kadi mpya. Kwa hivyo akija uwanjani atakuwa ni mteja halali kabisa na shabiki halali kabisa kwa ajili ya kushuhudia huo mchezo. Yes. Na kwa hatua ya nyongeza ni kwamba milango itafunguliwa saa 3 kamili siku ya mchezo asubuhi.
Tusikilize jamani, tusikilize.
Kwa hivyo tunawasihi mashabiki ili kuondoa usumbufu wowote ambao utajitokeza, kwa sababu mechi itachezwa saa 11 jioni. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kwa hivyo mashabiki, tunawaomba muwahi kufika uwanjani. Hii itatupa nafasi hata wale ambao watakuwa na baadhi ya changamoto kuzishughulikia na waweze kuona mchezo kwa wakati. Lakini la mwisho kwa upande wangu ni kwamba tiketi zimeshaanza kuuzwa toka tarehe 28 na zinaendelea kuuzwa katika vituo mbalimbali ambapo klabu ya Simba wamevitangaza, klabu ya Yanga wamevitangaza, lakini pia mitandao ya simu inatumika kununua tiketi hizo, na kwamba endapo shabiki ambaye ndiyo mteja wetu mkubwa atakuwa ana shida yoyote, ningependa mbele ya waandishi wa habari nipende kuwaambia mashabiki wetu kwamba kuna namba ambayo inatumika, shabiki anaweza kupiga hiyo namba na akaeleza shida yake au akatuma message kwa ajili ya kupata ufafanuzi juu ya kadi yake au juu ya fafanuzi nyingine zozote zinazohusisha mchezo huo, N-Card kwa ujumla, pamoja na huduma zetu ambayo ni 08 00 11 01 50. Hiyo ni namba yetu ya huduma kwa wateja.
Rudia tena mara mbili.
Namba ya huduma kwa wateja ambayo shabiki wetu au mteja wa N-Card yoyote anaweza kuitumia ni 08 00 11 01 50. Hiyo ndio namba ambayo anaweza kupiga simu na kupata msaada au kupata huduma atakayokuwa anahitaji kwenye eneo la N-Card. Mwisho kabisa nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu, lakini pia nipende kushukuru vilabu hivi viwili, yani Simba na Yanga, na pia niweze kushukuru shirikisho letu la soka kwa kufanikisha hii mchezo huu,